Hapo zamani za kale, katika ufalme mkubwa wa Afrika, aliishi mfalme mwenye busara na huruma. Alitawala nchi iliyojaa mashamba ya kijani kibichi, milima mirefu na mito inayotiririka kwa nguvu. Mfalme huyo alikuwa na wana watatu: mwana wa mfalme Juma, mwana wa mfalme Sefu na mwana wa mfalme Taji. Ingawa walikuwa ni wana wa mfalme na walifundishwa na walimu bora katika nchi hiyo, walijulikana kuwa wajinga. Hawakuwa wakisikiliza wazee wao, na mara nyingi walikuwa wakisababisha matatizo katika ufalme. Siku moja, mfalme mwenye busara aliamua kuwa ni wakati wa wanawe kujifunza umuhimu wa hekima na bidii. Aliwaita kwenye chumba chake cha enzi na akasema, "Wana wangu wapendwa, ni wakati sasa muonyeshe kuwa mnastahili kutawala ufalme huu siku moja. Nina kazi kwa kila mmoja wenu. Nendeni kwenye ufalme na mtafute kitu chenye thamani ambacho kitawasaidia watu wetu. Yeyote atakayeleta kitu chenye thamani kubwa zaidi atakuwa mfalme." Wakiwa na shauku ya changamoto hiyo, wana wa mfalme watatu walianza safari yao. Kila mmoja akiwa na hamu ya kujidhihirisha. Walipewa farasi, chakula na kundi dogo la watumishi kuwasaidia katika safari yao. Mwana wa mfalme Juma, aliyekuwa mkubwa, alikuwa mvivu na hakupenda kufikiri sana. Aliamini kuwa dhahabu ndiyo kitu chenye thamani kubwa zaidi duniani. Hivyo, alielekea moja kwa moja kwenye migodi, ambako aliwaamuru wachimba madini wampatie dhahabu nyingi kadri walivyoweza kupata. Alirudi kwenye kasri la mfalme akiwa na magunia yaliyojaa dhahabu, akifikiri tayari ameshinda changamoto hiyo. Mwana wa mfalme Sefu, mtoto wa pili, alikuwa na nguvu lakini hakuwa na akili nyingi. Alifikiri kuwa na nguvu ni kitu chenye thamani kubwa. Hivyo, alikusanya wanaume wenye nguvu zaidi katika ufalme na kuwafundisha kuwa mashujaa. Alirudi kwenye kasri la mfalme akiwa na jeshi kubwa, akiamini kuwa nguvu zake zitamfanya kuwa mfalme bora. Mwana wa mfalme Taji, mtoto wa mwisho, alikuwa mcheshi na alipenda kujifurahisha. Hakuichukulia changamoto hiyo kwa uzito kuanzia mwanzo. Alizunguka katika ufalme, akicheza michezo na watoto na kuzungumza na wakazi wa vijiji. Hakukusanya dhahabu wala hakuunda jeshi. Badala yake, alisikiliza matatizo ya watu na akajaribu kuwasaidia kwa njia ndogo ndogo. Alipokuwa akisafiri, aligundua kuwa kitu chenye thamani kubwa katika ufalme si dhahabu wala nguvu, bali ni furaha na ustawi wa watu. Wana wa mfalme watatu waliporudi kwenye kasri la mfalme, mfalme aliwauliza walicholeta. Mwana wa mfalme Juma alionyesha kwa fahari magunia yake ya dhahabu. Mwana wa mfalme Sefu alijisifu kuhusu jeshi lake lenye nguvu. Lakini wakati ulipofika wa mwana wa mfalme Taji, hakuwa na kitu cha kuonyesha. Wana wa mfalme wengine walimcheka, lakini mfalme alikuwa na shauku ya kujua zaidi. "Umejifunza nini katika safari yako mwanangu?" Mfalme aliuliza. Mwana wa mfalme Taji alijibu, "Baba, nimejifunza kuwa dhahabu na nguvu sio vitu vya thamani zaidi kama upendo na furaha ya watu. Nilisikiliza hadithi zao na nikawasaidia kwa matatizo yao. Niligundua kuwa mfalme mzuri anapaswa kuwajali watu wake zaidi kuliko utajiri au nguvu." Mfalme mwenye busara alitabasamu na kutikisa kichwa. Aliona kuwa mwana wa mfalme Taji alikuwa ameuelewa ukweli maalum wa kuwa mfalme. Aliwatangazia watu wa ufalme kuwa mwana wa mfalme Taji ndiye atakayekuwa mfalme ajaye, kwa kuwa ameonyesha hekima na huruma zaidi. Mwana wa mfalme Juma na mwana wa mfalme Sefu waliona aibu kwa ujinga wao. Waligundua kuwa walikosea kufikiri kwamba dhahabu na nguvu ndizo vitu muhimu zaidi. Walimwomba msamaha baba yao na mwana wa mfalme Taji.
Wakiahidi kumsaidia na kujifunza kutoka kwa hekima yao.